Askofu imempasa kwanza awe ni mwenye kuitiisha nyumba yake mwenyewe, mwenye kuwasimamia watoto wake vizuri. Maana mtu asiyeitunza nyumba yake mwenyewe anawezaje kulitunza kanisa la Mungu? Bwana asifiwe. Yoyote anayejidhania ya kwamba ameitwa kutumika, yoyote anayejidhania ni mcha Mungu, yoyote anayejidhania ni mtumishi, lazima utumishi ujulikane kwanza kwa mke wake, utumishi ujulikane kwanza kwa watoto wake, ujulikane kwanza kwa watu wa nyumbani mwake. Haleluya. Habari za kuja kudai maombi yana nguvu hapa, maombi yanaweza kuhamisha milima hapa, wakati nyumbani haombi. Habari za kuja kudai utakatifu wa neno la Mungu hapa, habari za kuja kudai utakatifu wa ibada na umuhimu wa ibada kwenye maisha, wakati nyumbani mara ya mwisho kufanya ibada sijui ni mwaka gani huko, hamkumbuki ni mara ngapi, ni lini mlikutana na familia mkafanya maombi, mkafanya ibada, halafu unakuja hapa unasema maombi yana nguvu. Mtu huyo hatakiwi. Biblia inasema mtu anayetakiwa kuwa mwangalizi wa kanisa, askofu na shemasi, awe mwenye kuitunza nyumba yake kwanza. Bwana asifiwe. Na Eli alipoonekana kushindwa kuitunza nyumba yake, aliondolewa katika ukuhani. Mungu alikuwa amemwahidi ya kwamba yeye na watoto wake wangebaki kuwa makuhani milele katika Israeli, lakini Mungu akasema, kwa sababu hii Eli umeshindwa kuwalea watoto wako mwenyewe, ni kweli nilinena habari zako kwamba utakuwa kuhani, lakini neno hili likae mbali nami. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wito wa kutunza familia, wito wa kuwajali watu wa nyumbani mwako ni wito wa msingi mno. Huku kujidhania ni mtumishi wakati watoto wanalala na njaa huko na hujali, unatembea na viraka njia nzima na huonekani kujali, uko bize na mambo mengine, unakula magengeni unashiba, nyumbani haijulikani wanakulaje, unapendeza peke yako, mke wako amepauka, utafikiri shingo ni sehemu ya kumwagia maoshea ya dagaa, halafu uko hapo unasema haleluya mkutano. Ni unafiki mbele za Mungu, ni michezo ya maigizo, ni michezo ya sinema zetu. Bwana asifiwe. Na ijulikane ya kwamba yuko mtumishi, na ijulikane ya kwamba umeitwa na Mungu, ukianza na utumishi katika nyumba yako mwenyewe. Haleluya. Ndio maana Biblia pia ikaongezea na mafungu mengine ya kwamba tukae na wake zetu kwa akili, na ikamalizia kusema ili kuomba kwenu kusifanye nini? Maana yake ibada njema, utumishi mwema unaanzia nyumbani. Haleluya. Kwa hiyo wiki hii tumekuwa tukijikumbusha mzizi wa kwanza kabisa wa utumishi nyumbani, kwenye familia yako. Anayejua Ukristo wako kwamba wewe ni Mkristo kweli ni huyo mke wako tukimuuliza. Haleluya. Yaani mume wako tukimuuliza huyu mama ni Mkristo, yeye atasema ukweli na anajua kweli mtu huyu ni mtakatifu, anamngoja Bwana. Haleluya. Lakini huku public huku kuna watu wako hapa wanakuja wawili, mume na mke, ni kana kwamba ni Wakristo, na vile kwa sababu majumba hayasemi, na wao kwa sababu tu ya ule utu uzima hawawezi kuandika mambo yao hapa. Lakini kama tungepewa macho ya kuona mpaka ndani ya mioyo ya wanaume na wanawake walioko hapa, kuna mwanaume kabisa anajua, ila mke wangu sio Mkristo. Bwana asifiwe. Na mtu mmoja mwanamke alikuwa akisema, mchungaji siku moja alipohubiri akauliza, wangapi waliowahi kumuona shetani? Yule mama akanyosha mkono. Watu wakashangaa mkutano mzima, huyu aliwahi kumuona wapi shetani? Baadaye mchungaji akamuuliza, mama, uliwahi kumuona wapi? Ninaishi naye ndani. Bwana asifiwe. Alipoambiwa atoe maelezo vizuri, akasema huyu mume wangu hana hata tabia moja ambayo hana, ambayo ni ya shetani, zote anazo. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukaona, lakini mwanaume huyo kanisani alionekana kama ni mtu wa heshima, watu wanamheshimu, watu wanasema mzee fulani, mtu wa Mungu, unaendeleaje? Lakini mke wake anasema mimi ninaishi naye ndani huyo shetani. Bwana asifiwe. Hiyo wito wa kujali walio wa kwako, unaposema ni Mkristo wewe mama, na ijulikane ya kwamba wewe ni Mkristo.
Kuwa mwema kwa mume wako, hata kama atendi yeye sawasawa na anavyotakiwa kutenda. Fanya wajibu wako, halafu mwambie Mungu. Haleluya. Hata hivyo, si imeandikwa watu wawili watakuwa wamelala kitanda kingapi? Mmoja atwaliwe, mmoja afanywe nini? Kwa hiyo kutokuwa na mume mwaminifu haikufanyi na wewe ukose uaminifu. Haleluya. Haikufanyi na wewe uamue kuishi maisha ya kuigiza. Mume wako sawa, hafanyi wajibu wake, hafanyi inavyopaswa, wewe anza kuwa Mkristo, alafu unakuwa na haki ya kumwendea Mungu na kumweleza. Haleluya. Lakini unapolipa hayo hayo mabaya na wewe kwa sababu anatenda hayo mabaya, unapataje uhakika na fursa ya kumwendea Mungu na kumwambia habari za mwenzako? Lakini utakapokuwa mwaminifu, Mungu ni mwenye huruma mno, atafanya muujiza. Haleluya. Yaani Mungu akiona kwamba mtu huyu, mme wa huyu mama nimeshamuonya lakini haonyeki, Mungu anaweza akamuua huyo mwanaume na akakupatia mme mwingine. Haleluya. Lakini Mungu atahakikisha furaha yako. Amen. Sasa amezungumza na huyu haonyeki, haonyeki, anakutesa, haonyeki, na mpango wa kwenda mbinguni hana. Mungu anaweza kufanya namna yoyote kuhakikisha furaha yako inarejea. Amen. Lakini wewe usigombane na Mungu, patana na Mungu, upatane na maisha yako. Haleluya. Kuachana si hairuhusiwi kwamba ni mpaka kifo kitutenganishe. Mungu atafanya namna yoyote ili siku zilizosalia hapa duniani uwe na amani. Amen. Huyo usitaabike na mtu. Wewe patana na Mungu, mengine mwachie Mungu. Mungu anajua kutengeneza, anajua kuleta dharura za kitakatifu. Haleluya. Halafu wewe utaendelea kuimba nyimbo za Kristo hata ajapo. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunatamani tuangalie makundi. Tangu siku ya kwanza tulipoanza kabisa, tumekuwa tukiangalia sana habari za malezi ya watoto kama wito wa juu kabisa na kama sehemu ya kutengeneza taifa bora linalokuja na kanisa bora linalokuja, na kwamba kupitia familia hizi za kwetu leo ndiko Mungu anapopata watakatifu watakaourithi ufalme wake baadaye, na kwamba Mungu hana watu wengine kutoka kwenye Google au Instagram au kwenye mtandao wowote wa kijamii anaokusudia kwamba atagoogle huko au atadownload ili baada ya hapo awapeleke mbinguni, ila hawa tunaowazaa na kuwalea kwenye makazi na nyumba zetu, hao ndiyo Mungu anategemea aje awarithishe uzima wa milele. Bwana asifiwe. Ni hao. Kwa tumekuwa tukiangalia familia kama kiwanda cha kuzalisha watu bora kabisa duniani, cha kutengeneza watu mashuhuri kabisa duniani, cha kutengeneza watu wanaotakiwa na taifa. Taifa linamhitaji mtu fulani hivi ambaye kwa kweli hawezi kutokea sehemu nyingine yoyote, ni kwenye familia zetu. Wazalendo, wachapakazi, watu waaminifu, watu wanaotakiwa sana kwenye nchi hii hawatatokea kwenye chama chochote cha siasa. Haleluya. Watazalishwa kwanza kwenye nyumba zetu. Watu wazuri wote unaowaona duniani, watu wema kabisa, wazalendo, waaminifu, ni matokeo ya malezi yaliyofanywa kwao na wazazi wao. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mtoto wako anaweza kuwa mwema kabisa kutokana na aina ya malezi unayompatia. Lakini mtoto wako anaweza kuwa ni moja ya watu tishio kabisa duniani, watu wabaya kabisa kama Boko Haram na Panyarodi na wengine wabaya wanaotuogopesha mpaka leo kutembea usiku. Unajua hii dunia inatengeneza silaha kila siku, mabomu ya nuclear na mabomu mengine na silaha za ajabu, sio kwa sababu ya tembo wala simba, haleluya, wala mnyama awaye yote. Inatengeneza hizo silaha kwa sababu ya wanadamu sisi kwa sisi, haleluya, kwa sababu kuna wenzetu miongoni mwetu waligeuka, wamekuwa tishio katika ulimwengu, na hivyo silaha lazima zitengenezwe. Majambazi na watu wengine wa namna hiyo, silaha zinatengenezwa kila siku. Ni wote tulizaliwa na Adamu huyo mmoja na Hawa huyo mmoja, lakini kwa sababu ya michakato inayoendelea hapo katikati, leo watu wanakesha, wanashinda viwandani wakibuni silaha mpya kila siku, lakini kwa ajili ya wanadamu wenzao. Na hawa wanadamu wenzao Ni wale waliowahi kuwa watoto wa wazazi fulani katika nyumba fulani, watoto walioaminiwa na kupendwa na wazazi wao walipokuwa wadogo, watoto ambao walipakatwa kwenye magoti ya mama wakinyonyeshwa, walibadilishiwa pampers, wakaogeshwa, wakapelekwa kliniki. Ila leo kwa sababu mambo yameharibika, wamekuwa tishio na inabidi zitumike silaha ili mambo yaweze kwenda. Si unaona dunia ambavyo imefikia? Imefika mbali kabisa. Hizo silaha unazoziona mbaya, mabunduki, mabomu na mengine, hayo hayatengenezwi kwa ajili ya chui wala faru wala twiga wala mnyama mwingine. Binadamu aliyezaliwa na mama kama mama hapo, aliyelelewa na wazazi kama ninyi hapo. Bwana asifiwe. Malezi ya watoto ndicho kitu pekee cha maana sana kinachoweza kulitegemeza na kulisaidia kanisa la kesho na taifa la kesho, ili liweze kuwa na viongozi bora na walipa kodi waaminifu. Haleluya. Malezi ya watoto. Yapo makundi manne ya tabia za watoto ambayo tutaangalia leo, lakini pia tutaangalia maswali yao makuu katika hatua zao za ukuaji. Ni kweli kwamba tunazaliwa na sehemu ya tabia tulizonazo leo, lakini malezi au mazingira tunayokulia yanatufanya tutofautiane na wenzetu ambao inawezekana kabisa wakati tunatoka ndani ya tumbo la mama tulikuwa sawa, lakini kwa kadiri alivyoendelea kukua, mazingira aliyotokea, alivyolelewa, aina ya watu waliokuwa nao, tunaanza kupata makundi. Na ndio maana hata leo hapa tuna uzoefu tofauti kabisa, tuna historia tofauti, na hizo historia tofauti zimetufanya mimi na wewe leo tuwe tofauti tofauti. Haleluya. Kuna wale ambao ni wakarimu sana, inawezekana sio kwa sababu walizaliwa wakiwa wakarimu. Kuna wale ambao ni wachoyo sana, sio kwa sababu walizaliwa wakiwa wachoyo. Haleluya. Kuna wale ambao ni wakatili sana na kadhalika, sio kwa sababu walizaliwa hivyo. Mazingira na aina ya malezi waliokulia yamewatengeneza wamekuwa hivyo walivyo leo. Haleluya. Kundi la kwanza la watoto katika mambo haya linaitwa ni kundi au aina ya mtoto fulani ambaye anaitwa mtoto mtulivu na mkarimu. Mtoto mtulivu na mkarimu. Huyu ni mtoto ambaye kwa kawaida anawaamini sana wazazi wake na watu wakubwa wanaomzunguka, watu wakubwa walioko karibu yake. Utulivu wake unasababishwa na aina ya malezi aliyopewa. Malezi yanayojali hisia zake, malezi yanayomthamini na kumshirikisha, malezi yanayomtambua, malezi yanayomhudumia, malezi ya wazazi ambao wako karibu, ambao wamefanyika kuwa rafiki kwake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hisia za kupendwa amewahi kupata, ana uzoefu nazo. Hisia za kusikilizwa anazijua, kuthaminiwa anakujua, ameshiba kila aina ya hisia njema, na hivyo ni kana kwamba ni mtoto aliyeridhika, asiye na wasiwasi, hana haja au njaa ya kukubalika, maana alishakubalika tayari. Hana haja ya kutaka sana kusikilizwa, maana huwa anasikilizwa siku zote. Haleluya. Kwa hiyo hana zile njaa za kutaka kupata kila kitu, maana mara nyingi vile vitu vinavyohitajika amevizoea kwenye maisha yake, vinamzunguka. Upendo unapatikana nyumbani, usalama unapatikana nyumbani, kila kitu kimemzunguka. Ni mtoto mtulivu ambaye mara nyingi haonekani kuwa ni mtoto anayelialia. Haleluya. Kulialia kwa mtoto mara nyingi humaanisha kutokuridhika kwa mtoto juu ya jambo fulani, kutokutosheka kwa mtoto juu ya jambo fulani linaloendelea. Haleluya. Lakini huyu hana sababu za kulialia mara kwa mara. Ni mtoto mtulivu, mkarimu, ambaye mara nyingi anapenda kushiriki kitu alichonacho na wenzake. Ni kana kwamba anafurahia kuwagawia watu walioko karibu yake kitu anachokimiliki au ambacho kiko kwenye mikono yake. Haleluya.
Amen. Mtoto mtulivu, mkarimu, aliyelelewa katika mazingira yanayomshirikisha, malezi yanayoonesha kumthamini na kumjali ya kwamba yeye ni wa thamani. Mara nyingi watoto kama hawa huwa hawapendi hata ugomvi na wengine, na hata inapoonekana kana kwamba wanamuonea wale wengine, yeye mara nyingi utamsikia akisema, baba akija nitakusema. Kwa nini? Haoni haja ya kugombana nao, maana haoni faida, maana vyote kwake vinapatikana. Sasa agombane apate nini ambacho hakipo? Mara nyingi huwa hawapendi fujo, na kadri anavyoendelea kuwa mtu mzima huwa ni wazuri sana katika kusuluhisha migogoro, tena kwa upole na kwa ukarimu. Bwana asifiwe. Si watu wa kutumia ubabe katika mambo yao baadaye wanapokuja kuwa watu wazima. Ni mara nyingi wanatumia diplomasia mno katika kumaliza changamoto zinazowakabili. Hawapendi kutumia ubabe hata watakapokuwa kwenye ndoa na kwenye mambo mengine, wanapenda mazungumzo ili mambo yao yaweze kukaa vizuri. Mtoto mkarimu, mtulivu, aliyekulia kwenye malezi yanayomhudumia, malezi yanayomtambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kundi la pili ni kundi la watoto ambao wanajiamini, lakini ambao mara nyingi huwa wanaonekana kujitenga na wengine. Bwana asifiwe. Wanajiamini lakini wanaonekana kujitenga. Yaani kuna mtoto anakuwa yuko kivyake vyake tu, wenzake wako hapa, yuko kivyake vyake tu. Mara nyingi unamkuta hachangamani na wengine. Bwana asifiwe. Na wakati fulani huwa na tabia ya ukimya. Anaweza kawa na akili vizuri za kawaida au na zile za darasani, lakini katika kujitenga huko kwa aina ya mtoto huyu, mara nyingi huwa anajikuta kanazaliwa kwa ubinafsi ndani yake. Na kujitenga huko mara nyingi humaanisha kwamba wale wenzake ni kama haoni faida ya kuwa nao, maana hawana kitu cha kumuongezea. Mara nyingi huwa anajiona ametosheka na kwamba yeye ni bora kuliko hao, na kukaa nao watamsumbua, kukaa nao watachukua kitu chake. Kwa hiyo yuko kivyake vyake. Ajenda yake sio watu, ajenda yake ni yeye mwenyewe na vitu atakavyokuwa navyo. Haleluya. Mtoto huyu unaweza kumgundua tangu akiwa mdogo, mtoto ambaye ana tabia hii. Wakati mama anaondoka, yeye kuna wakati fulani anamwona mama anaondoka au mlezi wake wa karibu, lakini haumuoni kulia au kujali kwa nini mama ameondoka. Anaendelea tu, anaendelea tu. Na wakati fulani anaweza akajaribu kulia kwamba kwa nini mama ameondoka, lakini atakaporudi haoneshi kusisimka kumshangilia mama amerudi. Anaonekana tu yuko busy na makopo wakati mama amefanya nini? Amen. Mtoto ambaye yuko vyake vyake hivyo, hujawahi kuona? Na hii kwenye kila ukoo kuna yule ndugu ambaye huwa hajali kuhusu wenzake. Amen. Yaani kwenye familia mmezaliwa mko watano, lakini kuna mmoja wenu huwa na tabia yani ya kwa kivyake vyake tu, kana kwamba hajui kama nyie ni ndugu zake. Kama ni simu hapigipigi hivi. Yaani yuko biza biza kivyake vile kama yeye ni ukoo mwingine. Hujawahi kuona hao? Ajenda zao mara nyingi huwa ni wao, sio wale wengine. Amen. Kwa hiyo haka katabia kakiendelezwa, huyu anaweza akakua akiwa na kaubinafsi fulani hivi, akaendelea nako, akaendelea nako. Wakati fulani anaonekana yuko katikati yao, lakini akizungukwa na watu mara nyingi huwa anajihisi kusumbuliwa, anajihisi hana furaha, na hata mkimlazimisha awepo ni kana kwamba hashiriki chochote, ni kana kwamba ametekwa hivi. Lakini mkimruhusu kila mtu aendelee na mambo yake, utamuona. Bwana asifiwe. Furaha yake sio watu, furaha yake na ajenda yake siku zote ni yeye mwenyewe. Hii tabia inaweza kukua zaidi pale ambapo mtoto huyu atakapokuwa na mambo yake, halafu wazazi hawaonekani kuyajali. Yaani analeta shida kwamba nina shida hii, halafu anasema ah, sawa. Halafu haoni likitiliwa maanani, haoni likifuatiliwa. Mwisho wa siku anasema ah, kumbe hapa maisha ni kujipambania. Haleluya. Mwisho wa siku hii inaongezeka zaidi kuona hakuna haja ya kumjali mtu wala kumsikiliza mtu kama ambavyo mimi sisikilizwi. Anaendelea na zake. Haleluya. Watoto hawa mara nyingi huwa wanakaa dalili fulani hivi ka kiburi na kakujiona wao ni bora Kuliko wale wengine. Bwana asifiwe. Ndiyo maana mara nyingi hawapendi kushiriki na wenzao, kwa sababu huwa wanadhani vitu vyote wanaviweza, wanakaa binafsi ka aina fulani. Tabia hii mara nyingi inasababishwa na hii hali ya malezi ya wazazi ambao hawajali hisia za watoto. Hawajali kwamba huyu mtoto ana jambo gani. Wakielezwa mambo ya mtoto wanachukulia rahisi rahisi. Wanapuzia puzia. Amekuja kushtaki kesi fulani amenipiga, anasema sawa, achana naye. Lakini alitamani uone angalau ukisema jambo linaloonyesha kitu fulani hivi, linaloonyesha kwamba umesikiliza na umejali. Kadri atakavyozoea kwamba huwa anakuletea mambo hujali, anaanza kuona ni kama najipendekeza vile, ni kama vile ninamsumbua huyu kumaliza mambo yangu, basi niwe namaliza mimi mwenyewe peke yangu. Huyo anaanza tu kuwa kivyake vyake, kivyake vyake, kivyake vyake. Na kwenye ukoo bila shaka wewe kuna yule mtu ambaye huwa hajali, yani ni kana kwamba ni Msomalia lakini kumbe ni mwanafamilia mwenzenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo amekuwa hivyo kwa sababu ya aina ya malezi ambayo ameyakulia na jinsi watu ambavyo wamemzoeza. Lakini aina ya tatu ya mtoto ni mtoto muongeaji lakini asiyejiamini. Inawezekana yupo nyumbani mtoto kanaongea sana, lakini mara nyingi huwa kanaonekana kama kana wasiwasi. Ila mkikapa nafasi ya kuongea kanaongea, kanaweza tu kakanyamaza pale kanapokutana na mtu mpya, na huwa kanajaribu sana kumzoea haraka, kanamwangalia machoni anapozungumza, kanateka attention yake, amenielewa ili niendelee kuongea. Wewe kanaongea hivi, kana attention kubwa, kanatamani aonesha ana attention nako ili kafanye nini? Kaendelee kumueleza. Na kuendelea kumueleza huko ni ishara ya kenyewe kujihami dhidi ya upweke ulioko ndani ya kenyewe. Mara nyingi watoto hawa wanaoongea sana lakini hawajiamini huwa wanatokea kwenye malezi au familia ambazo baba na mama mara nyingi huwa hawashindi nyumbani, asubuhi kazini, anarudi usiku. Kwa hiyo kanashinda tu kenyewe kenyewe hivi. Kwa hiyo kalitamani mtu akukajali. Mara nyingi huwa kanatafuta sana aina fulani ya marafiki, yani kanatamani kuzungukwa na watu kufidia ile aina ya upweke ambao wazazi wamekuwa hawapatikani mara nyingi. Aidha mama yuko sio anafanyia kazi wapi, au baba anarudi tu usiku, kako tu na msichana wa kazi kako hapo. Kwa hiyo kanajikakamua kutafuta watu kuongea ongea kufidia aina ya upweke unaokakabili ndani. Bwana asifiwe. Lakini mara nyingi aina ya mtoto huyu huwa sio mtoto ambaye anaweza kufanya mambo mwenyewe mwenyewe. Mara nyingi atawaita watu kitu kidogo tu, fulani njoo basi tufanye hivi, toa vyombo hapo mezani, fulani njoo basi nisaidie kutoa vyombo, fanya hivi, safisha hapa, fulani njoo basi nenda pale dukani, fulani twende. Yaani ni mara nyingi mtoto huyu huwa anaona wengine wanaweza kufanya kuliko yeye, anaamini wenzake wanamzidi kwenye kila jambo, anawatanguliza na anaamini akiwa na watu ndio yuko salama, akienda na watu ndio ataenda kushinda. Ni kweli anaweza kaonekana ana akili na uwezo, lakini mara nyingi hana uzoefu wa kuamini uwezo wake. Bwana asifiwe. Hii inatokea sana kwa wale wazazi ambao ni watoro, mara nyingi hawapatikani. Mara nyingi mtoto huyu anaweza tu kujaribu kunyamaza pale ambapo ataona wanapoongea ni kana kwamba wampi attention, lakini anaangalia machoni. Je, kuna naye anaonyesha kutabasamu hapa, kujali kwamba ninatakiwa niendelee kuongea au kushirikiana naye jambo langu? Anataka mara nyingi attention ya kuona, je, kuna yeyote anayejali kuhusu mimi? Bwana asifiwe. Ni mtoto muongeaji, lakini mara nyingi ambaye amejawa na mashaka ya jinsi alivyo, hana uhakika kama anaweza kuyafanya mambo yakakaa vizuri. Yaani ni mara nyingi ambaye utamuona kabisa hata kama ni pale nyumbani, ukimtuma kwenye giza kidogo tu, kuna giza, kuna hiki, mwambie na fulani tuende naye. Yaani hawezi tu kwenda peke yake, ni kitu kirahisi ambacho wakati fulani mwingine anaenda tu, ila yeye mwambie na fulani tuende naye, mwambie na fulani, mbona fulani amekaa tu. Yaani hapendi kumwona mwingine hashiriki kile ambacho yeye anakifanya. Haleluya.
Anapenda yeye akiwa na hiki basi aone kila mtu anachakalika hapo. Papa papa papa. Haoni kama mbona ametulia tu huyu. Haleluya. Anapenda, anatamani akiwa anafanya jambo basi ikiwezekana na wote mna catch attention au na nyinyi mnashughulika na jambo fulani hivi. Mtoto mwongeaji lakini asiyejiamini. Lakini kundi la nne ni aina ya mtoto ambaye ni mkorofi au mtundu. Huyu ni mtoto ambaye mara nyingi kwa kile ambacho kinaendelea leo duniani ambacho kinaitwa ugonjwa wa akili, tayari huyu kwa lugha rahisi tunamuita ni mgonjwa wa akili. Bwana asifiwe. Ni mgonjwa wa akili kwa nini? Yaani kuna mambo yalishamchanganya kichwani na kupoteza ule utu wake wa asili. Anafanya mambo ambayo ni mambo ya ajabu yanayotisha. Nilisimulia mtoto mmoja hapa hapa Kahama. Yaani mtoto mdogo yuko la 4, lakini anaenda shuleni, njiani anapita anaenda, anaona baskeli imepakiwa pale kwa jirani. Halafu haoni kama kuna mtu pale, anapita nayo, anaenda nayo shuleni. Halafu jioni, yuko la 4 huyo, jioni anaporudi anaipaki kwenye shamba la mahindi katikati. Kwa hiyo imeenda hivyo karibu mwezi mzima. Yuko la ngapi? Na mimi bahati nzuri kwa sababu nilibahatika kuongea naye, nikamhoji mambo kwa nini unafanya hivi? Kwa nini unafanya mara kadhaa? Nina mkansa, mara mbili napata hasira, kwa nini mtu abadilike huyu? Lakini kuna historia nyuma. Yalikuwa ni mtoto ambaye imefikia hatua sasa ni kama amekubuhu. Aina ya mtoto huyu anafikia mpaka hatua hiyo kwa sababu mara nyingi amekulia kwenye malezi ya wale watoto ambao, ya wale wazazi ambao mara nyingi huwa ni katili, ambao lugha za upole kwao hazipo, hawajui kutia moyo, hawajui kuthamini ule utu. Mara nyingi kwenye familia zile ambazo yani anaona fimbo ni matukio ya kikatili yanaendelea yanafanyika kwake, kila kitu ni fimbo, kila kikosea ni fimbo. Nafika hatua anakubuhu, anajikataa. Anaamua kujikataa kwamba mimi ni wa hivyo hivyo, mimi nitaendelea kuwa likorofi, mimi sina akili, mimi sio hivi. Kwa hiyo anaamini kwamba yeye alishashindikana kufanya mambo ya kikorofi kwake, ndani anaona tu ni sawa. Yeye haoni thamani yake, na hivyo huwa anajitahidi kutoona thamani ya watu wengine pia. Mara nyingi ni mgomvi, anawatukana, hawaheshimu kama ambavyo yeye hajiheshimu, kama ambavyo anadhani haheshimiwi. Anajaribu sana kuonesha hivyo kwa wengine pia. Na kufanya hivyo ni kujaribu kucatch attention, kuambia watu jamani, msinisahau sana na mimi nipo. Haleluya. Hiyo ule ukorofi na ule utundu ni kujitutumua, kuonesha msinisahau na mimi nimo. Haleluya. Mtoto ambaye amekulia kwenye familia ambazo wakati fulani wazazi wanatukanana mbele yake, wanagombana mbele yake, mambo ya ovyo ovyo yasiyo na style yanafanyika mbele yake. Kwa hiyo imefika hatua akaona kumbe utu inawezekana ni huu. Kwa hiyo utundu umekuwa ni sehemu yake. Na mtoto huyu akikua, akakua, akaendelea, mara nyingi huzoea kupata mahitaji yake au kusuluhisha kinachomkabili kwa ubabe. Akiomba kwa ubabe, nipe hiki. Akifanya hivi kwa ubabe, hana lugha ile ya upole na ya staha. Mtoto mkorofi na mtundu ni mtoto ambaye kwa kawaida ni mtoto aliyechanganyikiwa, akili yake na saikolojia yake ilishajeruhiwa na aina ya malezi aliyoyapitia. Mara nyingi mtoto huyu pia anaweza akawa mchoyo, akawa na tabia za uchoyo, hasa hasa anapokuwa amekulia kwenye familia au malezi ambayo mara nyingi mahitaji ya msingi hayapatikani. Yaani kama vyakula ni vya kubahatisha, vitu fulani vizuri havipatikani mara nyingi. Anakuwa na tabia ya uchoyo. Wenzake akimuomba anaweza akapenga hata kamasi hapa, anamwambia haya chukua. Hujawahi kuona hawa watu tulisoma nao sisi shuleni? Mtu anamuomba muhindi, alafu anaupitia hata kwa pani, haya unaweza kula. Ni mtu labda mbona hisia za mtu yeye ziko wapi huyu? Bwana asifiwe. Au akanani kwenye kichwa chake kwenye nywele, alafu anakuambia lakini sasa kuna mengine alikuwa anawakomesha. Nipe hivyo hivyo, anaongeza pu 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 kama ni muhindi haya. Anataka kuhakikisha kwamba anakukomesha kabisa. Hii nayo ni aina ya watoto ambao walishajeruhiwa saikolojia zao, hisia za upendo, hisia za utu ni kana kama zilishatoweka kabisa kwenye maisha yao.
Hawaoni wakizingirwa na upendo, wanaona wakizingirwa na ghasia kila sehemu. Mtoto aliyezoea tu amri za kijeshi, kimbia, toka hapa, fanya hivi, na kila kosa ni fimbo. Hajawahi kuambiwa mwanangu usifanye hivi, usiende hivi. Kila kosa ni fimbo, unamfanya akubuhu na ifikie hatua aone tu hayo ndiyo maisha, na yeye mara nyingi atakapokuwa mtu mzima inakuwa ni mwendo mdundo. Bwana asifiwe. Aina ya makundi ya watoto yanayosababishwa na aina ya malezi waliokulia. Kwa hiyo aina hiyo ya malezi inamfanya mtoto huyu pia aonekane ni mtu wa tabia ya namna hii. Lakini kuanzia kwenye malezi ya mimba, kuna namna ambayo inaweza ikasaidia sana kumtengeneza mtoto au kumharibu mtoto. Mama ambaye wakati wa ujauzito mimba ameilea wakati wa purukushani za hivyo, za uonevu, za migogoro ya mara kwa mara, za kukerwa mara kwa mara, za kuumizwa mara kwa mara, za kulia mara kwa mara, za kuonewa mara kwa mara, ana asilimia kubwa za kuzaa mtoto mwenye uchungu tangu akiwa mdogo, mwenye hasira zisizokuwa za kawaida. Niliwahi kuwa na ndugu yangu mmoja kule Morogoro ambaye mke wake wakati akiwa mjamzito mara nyingi walikuwa na ile mitafaruku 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 sana, wakigombana mara kwa mara, na yule mama alikuwa akifanya matukio mengine ya ajabu kwa sababu ya kukerwa na huyo mwenzi wake. Sasa katoto kamezaliwa kanaelekea tu miaka 2, lakini ukikauzi, yani hata miaka 2 hajafika vizuri, ukikauzi kanakaa chini, alafu kanalala hivi, kanaanza kupigiza kichwa chini, pigiza kichwa, na mwingine kanatafuta kisu kanaanza kujichinja kenyewe kenyewe. Unaona sasa mtoto huyu namna gani? Wakati akiwa tumboni alichukua zile sumu zote za huyu mama alichokuwa akikifanya. Niliwaeleza siku ile hapa kwamba madaktari mahali fulani huko Ulaya waliwahi kufanya utafiti juu ya mama mmoja mjamzito ambaye walimchukua tangu mimba inaanza kukua, wakamweka mahali fulani, wakataka kujua hivi mtoto aliyeko tumboni anahusiana kwa namna yoyote na mazingira ya nje ya mama. Wakamtunza hapo vizuri, na katika kumlea huko huyo mama kumhifadhi, kulikuwa na wimbo ambao walikuwa wameuweka, huyo mama akawa anausikiliza mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara, huo huo mpaka mimba ikafikia hatua ya kukomaa na baadaye mtoto azaliwe, wimbo ndipo haukufanya nini? Haukupigwa. Mtoto alipofikia hatua ya kuongea na kuweza kutamka vizuri na hata hatimaye kuwa na uwezo angalau wa kufuatisha hata nyimbo, ule wimbo ukaletwa. Ulipopigwa yule mtoto aliimba vizuri bila shida, na anapoulizwa ulijifunza lini huu wimbo? Nilijifunza siku nyingi, lakini sikumbuki ni wapi. Bwana asifiwe. Lakini Daktari Rodrigo Bazini anabainisha pia kwamba mtoto mimba inapofikia miezi 5 ndani mtoto anakuwa vile viungo vyote, milango ya fahamu ni asilimia kubwa ilishakomaa, masikio na vitu vingine vya milango ya fahamu vinakuwa tayari kupokea vichocheo vya nje vya kwenye mazingira aliyopo mama. Na hivyo wanashauriwa sana wakati huu mama mimba inapofikia angalau miezi 5 hapo uwe na kawaida ya kusikiliza mazungumzo chanya na kusikiliza miziki salama, miziki ambayo ni miziki ya kistaarabu, ikiwezekana miziki ya uchamungu, ili kusaidia pia mtoto kufunguka zaidi masikio na milango yake ya fahamu kuifanya iwe active zaidi anapoendelea kukua humo ndani. Bwana asifiwe. Lakini bahati mbaya sana wakina mama wengi wakati wa ujauzito ndio wakati wa kupiga umbea, ndipo wakati wa kuongea mambo ya ovyo ovyo, kuangalia sinema zao na mambo mengine ya ovyo, sinema na filamu za wale wanaoitwa msanii nini, kioo cha jamii, watu waliovalia nusu uchi, watu wanaoimba nyimbo ambazo hazieleweki, ambao kwa kawaida walitakiwa waitwe msanii sumu ya jamii. Lakini bahati mbaya sana kwa sababu ya watu kutoheshimu misamiati ya Kiswahili, unamuita mtu aliyevaa nusu uchi, anaimba nyimbo hazieleweki, mwanaume ametuboa masikio na pua, alafu eti msanii kioo cha jamii. Alitakiwa aitwe msanii sumu ya jamii, mwangamiza jamii. Leo watoto wetu wanaharibika kwa sababu ya kuangalia filamu za watu waliovaa nusu uchi, mambo yaliyofanyika ya ovyo. Alafu wanazaliwa tunashangaa, hii tabia mbona kwenye ukoo haipo?
Sinema zenu. Bwana asifiwe. Lakini tangu malezi ya mimba yangetakiwa kuthaminiwa na kuheshimiwa. Mahali fulani ni hapo tu, sio karibu, ni ukanda huu. Mtoto mmoja alizaliwa akiwa ameshika tama. Mtoto kazofu, kameshika nini? Kameshika tama hivi. Na kwa nini kako hivyo kanaonekana kuzofu na sura ya huzuni iliyokunjamana? Ni katoto kanakozaliwa haka. Kwa nini? Mama huyu mzazi wakati wote wa ujauzito alikuwa akipigwa sana na mume wake. Alikuwa akionewa, mara nyingi alikuwa anashinda njaa, matumizi nyumbani hakuna, akijitahidi kujikakamua kwamba apate matumizi. Umepata wapi hizi pesa? Umehongwa eh? Leo utaniambia vizuri. Makofi makofi, mpaka mama amezaliwa, amekuja kujifungua. Mara nyingi yule mama alikuwa akikaa akilia machozi akiwa ameshika hivi. Mara nyingi ulikuwa ukimkuta ameshika hivi, ameshika hivi. Sasa anakuja kuzaliwa mtoto ambaye sura imekunjamana, sura yenye picha ya huzuni, lakini mkono ulikuwa shavuni kwake. Kwa hiyo unayoyatenda wakati wa ujauzito yanamhusu moja kwa moja mtoto aliyoko ndani. Bwana asifiwe. Ndio maana hata kwenye Biblia tunaposoma kwenye kile kitabu cha Waamuzi, Manoa anamuuliza Mungu mapema kabisa kwamba tufundishe namna ya kumlea huyo mwana atakayezaliwa. Wakati Manoa akifikiri kwamba angeelezwa kwamba mtoto atakizaliwa msimfanye hivi, msimfanye hivi, lakini yule malaika wa Bwana anaeleza yale mambo yampasayo kufanya yule mama mzazi tangu mimba inapochukuliwa. Asile hivi, asinywe hivi, atende hivi, atende hivi. Bwana asifiwe. Mazingira ya nje ya mama yana uhusiano mkubwa kabisa na mtoto aliyeko ndani. Lakini bahati mbaya sana, wakina mama leo wanakula chochote, wanakunywa chochote, wanafanya vyovyote bila kujali usalama wa watoto wetu walioko ndani ya matumbo. Lakini laiti wangejaribu kuona usamani, wakamlea huyo mtoto. Hiyo mimba yako unayoilea, ilee kama unalea mfalume. Haleluya. Jana niliwaambia mtoto unapomzaa, ukweli ni kwamba akiwa wa kawaida, common person, ni wa kwako. Haleluya. Ila ukimlea vizuri akawa ni ndume, ikawa ni shujaa, ikawa ni mtu mashuhuri, mali ya taifa. Amen. Hata rais wa leo, mawaziri wa leo, na wakuu wa mikoa na wabunge wanatumika juu ya jamii kubwa, ni mali ya umma, walitengenezwa wafae kuwa mali ya wengi. Haleluya. Lakini mtoto wa namna gani? Mtoto mpumbavu ni mzigo wa nani? Yaani ikiwa ni ovyo ovyo ni mzigo wa nani? Lakini akiwa bora, mali ya taifa zima. Haleluya. Kwa hiyo hapo nyumbani kuna uwezekano kabisa wa kutengeneza rais. Kuna uwezekano kabisa wa kutengeneza watu mashuhuri watakaolikomboa hili taifa. Amen. Watu wazalendo wenye roho ya Nehemia, watu wazalendo wenye roho ya Musa, ambao wanaweza kukumbuka nyumbani hata kama wakiwa Ikulu. Haleluya. Watu wanaoweza kujali ndugu zao hata kama wakipelekwa Ulaya. Amen. Leo Afrika inalia, inaomboleza, sio kwa sababu haina watu wenye uwezo, kwa sababu wachache walioonekana na uwezo waligeuka na kuwa vibaraka wa wazungu, wakakataa kuhama kurudi kwao Afrika. Haleluya. Walioonekana tu wana uwezo fulani, utaangalia hata wataalamu wengine wanasayansi wakubwa kabisa. Tulisikia wataalamu fulani wa Tanzania wa hapa, lakini ni profesa wa zao la mihogo, lakini yuko nje ya nchi. Sisi hapa tuko tu hapa, lakini hawezi kurudi kuja kutusaidia hapa, hawezi kuja kwa ajili ya nchi yake. Lakini hata kuna professional players hata wa hiyo michezo tu mingine ya duniani, hiyo football na michezo mingine, wanapata uwezo kidogo, badala ya kukaa kwenye timu zao hata za nchi zao, wapi? Ulaya. Ni kweli ni mambo ya duniani, lakini roho ya nini? Ile ya uzalendo wa Afrika mara nyingi pengine ni aina ya malezi au ni namna gani tumeipoteza. Hatuweni mtu akiweza kidogo anajikataa kwamba yeye sio wa huko. Bwana asifiwe. Tunahitaji watu ambao wakikabidhiwa hii nchi waone kama wamekabidhiwa jiko la nyumbani kwao. Haleluya. Kama wamekabidhiwa mafiga ya kwenye familia zao, Watu ambao watawaza kuhusu Tanzania si watu wa binafsi, wanatengenezwa nyumbani. Watu wacha Mungu wa kweli, si waigizaji, nyumbani. Watu wapambanaji, wachapakazi wanatengenezwa kwenye familia zetu, sio kwenye vyama vya siasa, sio vyuoni, sio ofisini. Haleluya! Kwa hiyo familia yako ione kama kiwanda cha kumwandaa mtu fulani hivi kwa ajili ya taifa hili. Ione familia yako ni kama mashine bora nzuri ya kuandaa bidhaa kwa ajili ya taifa la Tanzania, kwa ajili ya bara zima la Afrika. Afrika tuna njaa, tunahitaji wazalendo watakaotupenda, watakaojali kuhusu bara lao lenye utajiri mwingi wa maziwa, utajiri mwingi wa madini na kila aina ya utajiri, lakini hawajali. Sasa ni tu mikataba ya ovyo ovyo, mali zinaenda, hakuna uchungu. Kutokea nyumbani kwako, lea mtoto wako afae kuwa mtu bora kwa ajili ya taifa hili la Tanzania na Afrika kwa ujumla. Bwana asifiwe. Lakini ukikumbuka zaidi kwamba Mungu hana watu wengine, anategemea watoto wako hao waishi maisha matakatifu ili wafae kuokolewa, ili wafae kwenda mbinguni. Ukiwalea vibaya, ukawaachaniza, ukawafanya ni watu wasiojali ibada, wasiofundishwa kuhusu Mungu wao, watajiunga na kundi la yule muovu na kuongeza kundi la Ibilisi katika siku ile ya kupotea. Bwana asifiwe. Na hatuwalei watoto vizuri ili wasituaibishe. Tunawalea watoto vizuri ili wampate Mungu kwenye maisha yao, ili watimize lile kusudi waliloumbiwa na Mungu hapa duniani. Haleluya. Wamwakilishe Mungu vizuri, yeye aliyewaumba na kusema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Haleluya. Wabaki na picha ya Mungu kwenye maisha yao. Kama kuna jambo jema kwenye maisha haya ni kumlea mtoto katika njia impasayo, ni kumtengeneza mtoto wako na kumuendesha katika njia ya Bwana. Moja ya njia na kazi njema zaidi ni hii. Haleluya. Itakufaidia nini ikiwa watoto wako wanapotea sasa nawe unaishi kwenye duka la jumla? Itakufaidia nini ikiwa watoto wako ndio wanajiunga na panyarodi kesho nawe unaishi kwenye jumba zuri la kifarume? Itakufaidia nini ikiwa uzao wako unateseka mahali fulani katika ufalme wa shetani? Watoto wako wanaongezeka, maana mtoto wako kama amepotea atazaa na watoto wengine na wajukuu na virembokeze huko watakaoongozana katika njia ya upotevu. Ikiwa wewe uko hapa na ulikuwa na fursa kabisa ya kufanya jambo, hebu ufanye sasa katika mtoto wako huyo mmoja, ili huyo atakapolelewa vizuri alisaidie taifa hili kuendelea kuzalisha watu bora. Haleluya. Anza kuwa na uchungu tangu mimba inapoingia. Yaani kama inawezekana yule baba anapoomba, weka mkono kwenye ile tumbo, mwambie yule mtoto, muite kwa majina mazuri. Muite mkurugenzi, muite wewe ni engineer, wewe ni daktari, wewe ni mshindi. Wewe ni mtu fulani. Mwambie mwanangu, utakapozaliwa wewe ndio msaada wa ndugu zako. Wewe ndiyo tumaini la taifa hili. Wewe ndio mwokozi na mkombozi wa taifa hili. Huyo akizoea kukua, akazaliwa akiitwa mshindi, akaitwa mtu fulani. Yaani tangu anakuwa anaitwa majina ya ushindi, anaitwa mtu fulani hivi tangu akiwa level zile. Na tuliona kwamba wataalamu wa masuala ya ubongo wameripoti kwamba ubongo wa mtu unakamilishwa na kukomaa zaidi ndani ya miaka 0 mpaka 6. 90% ya ubongo inakuwa imejengeka na 10 zinazobakia hukamilika ndani ya miaka hiyo 6 mpaka 26. Ndio maana Biblia ikahamasisha mlee mtoto katika njia impasayo ili asiiache tangu anapokuwa namna gani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huu umri wa miaka 0 mpaka 6 ndio wakati wa kushinda. Amen. Ndio wakati wa kushinda. Kwa hiyo jioni ya leo ninaendelea kuwakumbusha wito wa kutunza familia, wito wa malezi ni msingi wa miito mingine, ni msingi wa kile ulichoitwa kutumika kama mzee wa kanisa, ni msingi wa kile ulichoitwa kutumika kama shemasi, ni msingi wa kile ulichoitwa kutumika kama mchungaji, Ikiwa utakuwa mhubiri mzuri lakini nyumba yako inapotea, watoto wako hawaeleweki na hujali kabisa kuhusu wao, wewe ni mbaya kuliko hata wadudu. Wadudu wana kawaida kujali watoto wao. Ndege akitotoa vifaranga ana kawaida ya kujali vifaranga wake. Mnyama yoyote, ng'ombe na mbuzi na mwingine yoyote, ana kawaida ya kujali kuhusu waliowazaa. Bwana asifiwe. Ana kawaida. Sasa itakapoonekana mtu mzima, baba kabisa uko hapa, au mama mtu mzima uko hapa, lakini huoneshi kujali watoto wako na kuwathamini, wewe ni zaidi ya wadudu. Wadudu wanakuzidi akili. Ndio maana Biblia inasema ni mbaya kuliko asiyeamini. Ni mbaya kuliko asiyeamini. Tutakutambua ya kwamba sasa umeanza kuwa mcha Mungu. Sasa umeanza kuwa mwinjilisti. Sasa umeanza kuwa shemasi. Nyumba yako kwanza. Haleluya. Familia yako, vile unavyomchukulia na kumtendea mme wako. Mme wako, je, anakujua kwamba wewe ni Mkristo? Watoto wako wakiulizwa wewe ni mcha Mungu, wanakubali kama baba kweli anafaa kuwa mzee wa kanisa? Laiti wakina mama wangekuwa wanapewa nafasi ya kupendekeza wazee wa kanisa, nafikiri kuna baadhi ya wazee wa kanisa wasingekuwa wazee wa kanisa. Haleluya. Yaani laiti wake zetu wangekuwa wanapewa nafasi ya kusema sasa hivi kweli mme wako anafaa kuwa mchungaji, anafaa kuwa mwinjilisti, wangesema hapana, huyo ni shetani kabisa, hafai. Laiti watoto wetu wangeambiwa hivi, baba yenu mnavyomuona hivi kweli ni Mkristo, kweli ni mcha Mungu, jinsi walivyokuzoea unavyowatendea, hivi ana picha ya Kristo kwenye maisha yake, wangesema baba hamna, kwa kweli baba hapana, wangetukataa. Haleluya. Hiyo huko nyumbani pawe ni mahali salama. Amen. Pawe ni mahali ambapo watu wa nyumbani mwako wakiulizwa, je, huyu yu amcha Bwana? Waseme hakika yu amcha Bwana, yu asubiri marejeo yake ya pili. Amen. Na ijulikane sasa ya kwamba umeitwa na Mungu kuanzia kwenye familia yako. Na ijulikane ya kuwa wewe yu amcha Bwana kwa kuwajali watu wa nyumbani mwako, kwa kuwatendea mema. Amen. Kwa kumpenda mme wako, kwa kumheshimu mme wako, kwa kumpenda mke wako, hata yeye akajua kwamba huyu kaka ananipenda. Amen. Huyu baba ananipenda. Huyu mwanamke kwa kweli ni mwanamke, akuone wewe kama zawadi iliyotoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Unajua, kama tungepewa fursa ya kuchagua mara ya pili tena kwamba hivi huyu mme wako sawa ni mme wako, sasa isikike sauti kutoka mbinguni kwamba mimi Bwana wa mabwana, mfalme wa Israeli, ninatangaza ya kuwa ndoa zote zilizopo duniani nimezivunja, ila ninaruhusu watu wachague upya, ila kama mtu anampenda mwenziwe anaweza kumchagua mara ya pili, waendelee. Wengi hapa wasingechaguliwa mara ya pili, wangeuzwa kwa mikopo kwenye timu zingine. Haleluya, amen. Wengi hapa wangeachwa na ume zao, wachache tu wangeokotana tena wakaendelea. Haleluya. Na mtu mmoja aliwahi kuniambia, mimi nikisikia lile tangazo lililosikika wakati wa Yesu akibatizwa kwamba huyo ndiye mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Ila akasikia sasa linasema, mimi ndimi Bwana, navunja ndoa zote za duniani, natamani zianze upya, chagueni upya. Anasema siwezi kufanya makosa ya kumchagua tena huyu mama. Haleluya. Kwa hiyo yeye maombi yake ni kana kwamba anaomba mwenzake afe. Kwa nini? Mwenzake amekuwa tishio. Mwenzake amekuwa sio sehemu ya furaha ya maisha yake. Unajua kuna watu wako hapa, yani wanaishi na watu ni kwa sababu tu ya zile sheria za kidini, ni kwa sababu tu ya ule utu uzima, eh? Ni kwa sababu tu ya kwamba tumezaa naye, tumejenga naye nyumba, watu wanatuheshimu, itakuwaje nikiondoka? Jamii ya watu zinaniona mimi ni mtu mwenye heshima, alafu kweli mimi nilivyo mzee hivi, hata hivyo niende nikaolewe na nani tena? Niende sasa nikaanze kuoa tena vibinti fulani, yani inakaaje hii? Yani wamekaa kwa sababu ya ule utu uzima wa kulinda ile heshima walioijenga kwa miaka mingi, lakini kwa kweli ndani ya mioyo yao hawana furaha na wenzi wao tena kabisa. Ni wengi. Sasa chagua leo kubadilika. Unajua kubadilika inawezekana kabisa. Kuanza kubadili mwelekeo inawezekana kabisa. Anza tu kujifunza kuwa mwema. Bwana asifiwe. Hata hivyo, ninafikiri ndoa mara nyingi huwa haizeeki, ila sisi ndo tunaweza kuzeeka. Haleluya. Amen. Ndoa useme sisi tumezeeka.
Niliwaambia siku ile, yani ukitaka utumie logic kwenye kila kitu kwenye ndoa utapoteza mwelekeo kesho tu. If you are not ready to listen nonsenses of your wife or husband, utadisqualify muda sio mrefu. Amen. Wewe ni container au dustbin ya mwenzako kumwaga uchafu wake. Haleluya. Ni container na dustbin ya mwenzako kumwaga ujinga wake. Kwa hiyo kuwa tayari muda wote kupokea ujinga wa mke wako na ujinga wa mume wako. Ukitaka utumie kila kitu logic, kila kitu logic, utakuja kuniambia niko pale. Haleluya. Lakini kama utalielewa hili ya kwamba wewe ni dustbin ya kupokea kila aina ya ujinga na madhaifu yake, utafanikiwa. Utafanikiwa kesho asubuhi, mchana na jioni na kila wakati. Haleluya. Amen. Tusimame. Namba 204. Mwimbishaji wetu, kuwa na Yesu nyumbani.